Happy birthday brother.
Asante, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Nasikia mmeniwishi toka mapema mapema. Mungu awabariki sana.
Tungependa kujua wewe kwanza birthday unasherekeaje ukiwa kwako na familia ama inakuwaje?
Always familia huwa inafanyaga kitu. Si unajua sisi ma old school tena mzee, kuandaandaa inakuwa kidogo. Lakini mara nyingi nani latest years wife alikuwa anaandaa vitu pale nyumbani au somewhere nini tunatoka na vitu kama hivyo. Mimi si mtu sana kufanya party za birthday. Lakini tulikuwa tunafanya vitu fulani hivi vya family vya keki keki na nini, na inakuwa sawa sawa. Jioni kama vipi unakutana na washikaji sehemu nyingine mnapiga vyupa kama kawaida. Lakini sasa safari hii nafikiri itakuwa tofauti kidogo kutokana na mazingira kama unavyoona. Watu wote wako kwenye anxiety, tumejichimbia.
Watu wanasema kwamba ukiona watu wanashare birthday basi wana ukaribu fulani ambao unaunganishwa na hisia na fikra na mitazamo.
Yeah.
Na hapa Tanzania wanakufananisha wewe, wanasema wewe na Ruge ukaribu wenu una kitu ambacho umeunganishwa nacho. Unaamini katika hilo kwanza?
Of course naamini katika hilo kwa sababu hata mlivyoandika kwamba umeweka ile list ya marafiki zake Sugu, watu wanasema kumbe alikuwa mshikaji wako, mbona mlikuwa na beef? Naambia yeah, it wasn't personal, it was about business. Na huwezi kugombana na mtu kwenye business ambaye hamfahamiani, ambaye hampo karibu. Kwa hiyo ya mchizi alikuwa ni mtu wangu wa karibu, nimemfahamu miaka mingi kabla hata sijui nini, enzi za Mawingu Club Arusha, before that. Toka wakati ule alikuwa yuko Mtoni anakuja kuja mara moja katika watu waliokuwa naye privilege. Mimi nilikuwa mmoja wapo pia, kwa sababu nilikuwa pia karibu sana na brother Kusaga Joseph. Kwa alikuwa akirudi akitukuta tunahengi na Joseph kidogo katika hili na ile kudiscuss mambo ya mziki na kadhalika. Tuka tunakutana yani, kwa hiyo tumefahamiana miaka mingi, hatukutana barabarani. Au mengine yote yaliyotokea ni katika business na katika kushare ndoto kama wanavyosema. Unajua wanasema fahali wawili hawakai katika zizi moja. Kwa hiyo katika zile hustle, jamaa alikuwa hustler, super hustler, mimi hustler. Kwa hiyo sana sehemu fulani hivi, na nashukuru Mungu mpaka hata anaondoka tulikuwa tumesha squash mambo mengi, tumeshaweka sawa mambo mengi. Hata mara mwisho nimekaa naye muda mrefu sana, alipokuja Mbeya alikuwa pale hotelini kwangu, tulipata muda wa kuongea mara nyingi sana. Alikaa pale karibu siku 6 siku 7, na kila siku tulikuwa tunapata muda kama 1 hour 2 hours jioni hivi kuongea over tea.
Kitu gani una misi zaidi kutoka kwa Jasiri Mwongoza Njia Ruge Mutahaba?
Tunamisi vitu vipya vipya kila siku. Leo kuna hiki, kesho kama hivyo, ubunifu nini. Na misi pia unajua kama kulikuwa na mtu pale ambaye mna challengeana kwa hili na lile kwa namna yoyote ile, hata kama beef inaisha, lakini unapenda kumuona okay, mwana amefika wapi, kama ambavyo yalivyokuwa ananiangalia mwana amefika wapi, nilivyo branch out kwenye masuala ya politics. Kwa hiyo na misi kuona nikiwanda kwamba hivi angekuwepo leo, sijui angekuwa amekuja na kitu gani.
Unaweza kusema nini kwa familia yake katika siku ya leo? Familia yake ni pamoja na watoto wake, wazazi wake, pamoja na sisi washikaji.
Mungu aendelee kuwatia nguvu, tuendelee kuishi kwa yale mazuri, yale ambayo ni negative tuachane nayo, lakini yako mengi mazuri ambayo ni positive, tuendelee kuyaishi tukiwa kama tuna mwezi.
Lolote kwa Watanzania na hasa tukiwa katika janga hili la corona?
Kwanza nawashukuru wote ambao wamekuja hata kwenye platform mbalimbali ikiwemo platform yangu kunitakia happy birthday na mimi pia. Lakini mimi kutoka kwangu ni watake tu kwamba wa stay safe, wawe serious, kila mtu ajilinde kwa nafasi yake. Usisubiri tena nani kasema nini, nani kasema nini, kwa sababu wataalamu wameshatuambia vitu vya kufanya. Osha mikono kila mahali, usitembee kama hauna sababu. Ukitoka jitahidi kuvaa barakoa na vitu kama hivyo na vingine vyote ambavyo vimeelezwa na wataalamu kwa minajili ya kujilinda. Naomba sana Watanzania popote wanaponisikia katika siku hii ya birthday yangu, sina ujumbe wowote. Nawashukuru kwa kunitakia kila la heri, lakini mimi nawataka sana wajilinde kwa sababu hali si shwari. Status state tuliyokuwa nayo ni state of war, sio state ya kawaida.
Mimi nakushukuru sana brother na happy birthday to you.
Nakushukuru sana brother, nashukuru sana. Salamu zangu kwa wote.